Kunategemea kujiachilia kwako. Na wakaribisha katika ibada ya jioni ya leo, ibada ya Mungu kufungua watu wake katika vifungo. Maandiko inasema ya kwamba tazama vile Mungu wa mbinguni alivyomtilia mafuta Yesu wa Nazareti pamoja na Roho Mtakatifu, ya kwamba kila mahali alipoenenda alitenda mema, kwa kuwa Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Wapendwa, Roho wa Kristo yuko juu yetu, ndiposa minyororo inaoseta watu, ndiposa minyororo inaoshika mateka watu inaenda kuvunjika na kukatika, na Yesu anaenda kuonekana katika maisha ya watu. Haleluya! Kila vifungo vilivyokalia watu vilivunjika. Kwa hivyo Yesu alitiliwa mafuta akavunja vifungo. Nawe jioni ya leo, kila aina ya vifungo ambavyo vimekalia maisha yako, Kristo ana uwezo wa kuvunja vifungo. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Ningetaka tuingie kwa neno. Tunasoma neno kwa kifupi, maana tunataka tusaidia watu kadhaa katika jina la Yesu. Kitabu ni cha First Samuel chapter 22 verses 1 and 2. First Samuel chapter 22 verses 1 and 2. Hallelujah. Tusomewe.
Basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu.
Daudi akatoka huko akakimbilia katika pango la Adulamu,
Na ndugu zake na watu wote wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo, wakamwendea huko.
na ndugu zake na watu wa mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Na kila mtu alikuwa katika hali ya dhiki,
na kila mtu aliyekuwa na deni,
na kila mtu aliyekuwa na deni,
na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao,
na watu waliokuwa na uchungu mioyoni mwao
wakakusanyika kwake,
wakakusanyika kwake,
naye akawa jemedari wao.
naye akawa jemedari wao.
Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400.
Nao walikuwa pamoja naye yapata watu kama 400. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inatuambia ya kwamba Daudi alipokuwa amekosa makimbilio, kwa maana alipoonekana nyota yake ni kubwa. Maana hapa kuna watu wana nyota kubwa, lakini nyota zao kubwa zilitekwa nyara. Kuna watu wana maono makubwa, lakini maono yao makubwa yalishikwa mateka. Kuna watu wana destiny iliyo ya ajabu, lakini vitu fulani vinaleta changamoto. Daudi akakuwa na destiny ya kuwa mfalme wa Israeli, na maandiko inasema akatiliwa mafuta pale awali na Samueli, na akakuwa ameandaliwa ya kwamba atakuwa mtu mkuu. Wapendwa, kuna watu waliokolewa hapa, wametiwa Roho Mtakatifu, wamejua wana hatima kubwa, lakini kuna vitu fulani vinachelewesha destiny yao, vinachelewesha ndoto zao, vinachelewesha maono yao, vinachelewesha kibali chao. I declare in the name of Jesus, wale wanacheleweshwa ndoto zao zinakuja kutimia sasa in the name of Jesus. Maandiko inasema Daudi akawa amekimbishwa na Sauli. Sauli alipotambua Daudi ana hatima kubwa, alianza kuwinda maisha yake. Ninanena na mtu aliye mahali hapa ya kwamba wakati adui alipojua una hatima kubwa, alianza kuwinda maisha yako, lakini nasema whether he likes it or not, Mungu wa mbinguni anaenda kuset free your life kutoka kwa vifungo vyao. Somebody sema yeah. Haleluya. Daudi akawa amekimbishwa na Sauli, na maandiko inasema akakimbilia pango moja linaitwa Adulamu, na alipoenda mahali pale, maana walikuwa wanted. Ninanena na mtu wako mahali hapa, katika ufalme wa giza amewekewa wanted, katika kambi ya wachawi ameandikiwa wanted. Maana mara ya kwanza ulipokuwa hujaokoka uliwekewa alama ya kuja.
Chale kwa waganga, na sasa toka siku hiyo alama zao ziko juu yako, wanakuwinda wakuangamize. But I declare in the name of Jesus, Yesu anaenda kukomboa maisha yako kwa mitego ya adui, maana anazitangua ishara za waongo na kupiga wachawi na wenda wazimu na kubadilisha maarifa yao kuwa ujinga. I declare this afternoon, maarifa ya waganga, maarifa ya wachawi waliosimama kwa siri, waliosimama kwa wazi, wakafanya uchawi, uchawi wa kusibika, uchawi wa makaburini, uchawi wa vinyago, kwa jina la Yesu Bwana anazitangua ishara za waongo na kupiga wachawi na wenda wazimu. I declare today, wale wachawi wanaofuatilia maisha yako, Bwana anawapiga na wenda wazimu in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah, my God. Anza kuingia katika roho, kuna vitu vinatendeka. Maandiko inasema wakati Daudi alipoenda Adulamu, alikuwa ametiwa mafuta na Samueli awe mfalme wa Israeli, lakini ndoto yake ikacheleweshwa na Sauli, maana Sauli anakatalia kwa kiti, Sauli anapigana naye. Maandiko inasema ndugu zake wakasikia wako hatarini, mbali yao ikasikia wako hatarini, wote wakatoka wakamfuata Daudi pale Adulamu. Sema amina. Walimtambua Daudi ni nani. Jioni ya leo, I am the servant of God ambao nimeitwa na Mungu kwa nyumba hii, ndiposa niwaridhishe maono na ndoto zenu. Watu hawa walijua Daudi ametiliwa mafuta na ndiye tumaini la jamii yao. I want to declare today, kuna mtu hapa amebeba ndoto kubwa ya kwamba yeye amepewa nafasi na Mungu akapate kukomboa nyumba ya baba yake, nyumba ya mama yake, lakini adui anachelewesha ndoto. Nasema in the name of Jesus, all the delayed visions, all the delayed dreams, all the delayed visions are going to come true in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema Daudi alipoenda katika pango la Adulamu alifuatwa na watu wa aina hii. Niangalie vizuri, alifuatwa na watu waliokuwa wamekata tamaa. Watu waliokuwa wamekata tamaa waliamini ndani ya Daudi, wakamfuata katika pango la Adulamu. Watu wengi walikuwa wamemfuata Daudi, ni watu waliokuwa wamefika mwisho, wakaangalia mbele, wakaangalia nyuma, wakaona wana tumaini. Watu wengine waliofuata Daudi ni watu walionekana wamesononeka, hawana mbele wala nyuma. Watu wengine waliofuata Daudi ni watu waliokuwa oppressed, walimfuata pale Adulamu. Nasema hivi, Daudi alipojulikana amebeba mafuta, alifuatwa na watu ambao walikuwa wamefika mwisho. Kama jioni ya leo kuna watu wako hapa hajui atalala wapi, kuna mtu wako hapa hajui kesho itakuwa vipi. But I want to declare, as you respect the anointing upon me, Jehovah God I serve, He gonna deliver your life, He gonna deliver your family, He gonna deliver your business in the name of Jesus. Watu waliotafuta Daudi wakamkuta Adulamu ni watu walikuwa na njaa, ni watu waliokuwa oppressed, ni watu waliokuwa disappointed, na walienda kwa Daudi wakamwambia Daudi, leo ninataka uwe mfalme wetu. Leo Daudi tunataka uwe our king. Leo Daudi tunataka uwe jemedari wetu. Siku ya leo nataka kusema kuna watu wamekuja hapa ili Bwana Yesu, ili apostle akafanywe jemedari juu ya maisha yao, nazo shida zao zikatoweke. Sema amina.
Praise the Lord Jesus. Hallelujah. Watu waliomwendea Daudi Sio watu waliokuwa na nguvu, ni watu walikuwa wamefika mwisho, ni watu walikuwa wamekata tamaa, ni watu waliokuwa wamesononeka. Ukilinganisha watu wale walienda kutafuta Daudi, baadhi yao ni kama watu tuko mahali hapa. Unaulizwa, jameni, kesho kutakuwaje? Unasema Bwana ndiye anaweza sema mambo hayo. Na watu hao waliamini ndani ya David. Listen to me brethren, believe in God and thou shalt be established, and believe in his prophet and thou shalt prosper. Aminini Mungu mtathibitika, na muamini neno la nabii nanyi mtafaulu. Nani anaamini Apostle Timothy as his prophet? Mwenye anamwamini mambo makubwa anataka atayaona. Ni kwa maana watu walioendea Daudi ni watu wanyonge, watu waliokuwa na njaa, watu waliokuwa wana makao, wakamfanya Daudi awe jemedari wao. Sema amina. Jioni ya leo Mungu anatafuta watu wanaomfanya Jehova Mungu na Kristo wake kuwa jemedari ndani ya maisha yao, na maisha yao yanabadilika. Sema amina. Hata kama ulirogwa na mchawi akakufa, nataka kutangaza leo uchawi wake aliyoweka juu yako nao umekufa leo katika jina la Yesu.
Hey, haleluya. Hata kama ulikuwa umezaliwa uwe mganga na ule mganga ukakataa
Ukaruka njano zao, nataka kusema uganga wao unafika mwisho leo, na unaenda kuona Mungu katika maishani mwako. Sema amina. Wewe unajaribu kitu, watu waliomkuta Apostle Timothy ni mtu anajaribu kitu hakiwezekani, ni mtu anapiga hatua, mambo inaharibika. I want to declare in the name of Jesus, mambo yako leo yanaenda kuturn around, mambo yako leo yanaenda kubadilika in the name of Jesus. Tumaini lako linaenda kuinuliwa tena.
Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu waliamini ndani ya Daudi. Sema amina. Kama vile wanafunzi 12, they believed in Jesus.
Waliamini ndani ya Yesu Kristo, na walipoamini ndani ya Yesu Kristo wakatembea pamoja naye, na walipotembea pamoja naye mambo makubwa, mambo ya ajabu yakathibitika ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nasema Bwana Yesu asifiwe sana.
Hao watu waliamini ndani ya Yesu, akatembea nao, wakashindiwa vita nyingi, wakamwona Mungu kwa njia kubwa. Wapendwa na mlio katika nyumba hii, believe in the God I serve, believe in the miracle working God that I serve, and your life will never be the same again. Your life will never be the same again. Every kind of a barrier, every kind of a situation ambayo imekalia maisha yako inaenda kuturn around. Ni kitu gani mlima?
Haleluya.
Amen.
Au aliendea Daudi, na Daudi was a king. He was not even a priest. He was not even a prophet. He was not even an apostle. Daudi alikuwa jemedari, kile alijua sana ni vita. Lakini hao watu walipoamini ndani ya mafuta ambayo Daudi alikuwa nayo, mafuta yaliyokuwa ndani ya
Daudi, maisha yao yalibadilika. Sema amina. Praise the Lord.
Wangapi wanaamini ndani ya Mungu ninayemwabudu?
If you believe in the God I serve, the God I serve is going to save you from all the difficulties of this life.
Na unaenda kumuona kwa njia kubwa.
Sema amina.
Maisha yako yanaenda kubadilika,
Situation zako zinaenda kuchange.
Mungu aliniambia sasa wakati umefika,
Fanya ibada ufungue hao watu. Nataka kuwapeleka level hawajawahi ona. Listen to me, watakao believe in me na wakatae kukatika moyo, na siku zote wanafika hapa, along the way maisha yao yote watabadilika. Mtu akiwa na tumaini atakuwa na tumaini. Sema amina. Hao waliamini wakamfuata Daudi. Daudi alikuwa mfalme. He was not even a spiritual leader, but he was a king. Na kumfuata Daudi peke yake akiwa mfalme na ametiliwa mafuta, maisha ya watu wote yakabadilika.
Sema amina. Shida tulio nao na watu wengi kanisani, they don't believe in their prophet. They don't believe in their apostles. They don't believe in their pastors.
Anataka muamini ndani ya wale watu waliwachagua. Wacha kupoteza focus. Angalia huku mbele. Wachana mtu akitoka acha atoke. Lakini sasa ni kuangalia mbele. Kuna kitu tunataka Bwana atupatie. Sema amina. Sema amen. Praise the Lord Jesus. Ni nini unataka? Praise the Lord. Hawa watu walikuwa na njaa, walikuwa disappointed, ni watu walikuwa wamefika mwisho, but they believed in David. Sema amina. Kama vile umemwamini leo Bwana Yesu na ukasema yeye ni kimbilio na msaada wa karibu wa maisha yako. Kuna watu Mungu anaenda kufanya mamilionea here. Kuna watu Mungu anaenda kuwafanya malandlord hapa. Kuna watu Mungu anaenda kuwapatia biashara kubwa, wakafanya mambo makubwa kwa jina la Bwana. Lakini jameni, they have to believe in the prophet of God. They have to believe in the anointing of God. They have to believe in their prophet. Praise the Lord. Mungu watu wameshamwamini. Sema amina. Mungu ameshamwamini, lakini nabii wajamkubalia. Praise the Lord Jesus. Ningetaka tusomee Samueli wa pili mlango wa 23 mstari wa 8 mpaka wa 18. Ona, nataka tuone sasa after hawa watu walikuja na njaa, waliokuwa disappointed, walikuwa wamefika mwisho, walipokuja kwa Daudi, baadaye mambo ilikaa namna gani? Nataka tusomewe.
Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyokuwa nao Daudi:
Hawa ndio mashujaa aliyekuwa nao Daudi,
Yashobeamu
ndio watu kama hao.
Mhakmoni, mkuu wa maakida.
Ehe.
Huyo aliliinua shoka lake juu ya watu 800 walioua pamoja.
Sikiza, huyo jamaa ni baadhi ya wale watu 400 waliomwendea Daudi Adulamu wakiwa na njaa, wakiwa oppressed, wakiwa disappointed, lakini walipokaa chini ya mafuta ya Daudi, Daudi aliwatengeneza akawainua, wakaitwa mighty men, wakaitwa mighty men of David, wakaitwa mighty men. Hapa tunataka painuliwe mighty men and women of Apostle Timothy. Hallelujah. Watu wamebeba capacity ya mambo makubwa. Tunaambiwa huyu mmoja ambaye alikuwa mmoja wa shujaa aliinua shoka lake akiwa ambaye ameinuliwa na Daudi, aliua watu 800 one touch. Sema amina. Look at the strength ambao huyu mtu alikuwa nayo. Sema amina. Na yote alikuwa ni mtu alimkuta Daudi akiwa mnyonge, akiwa mkimbiaji, akiwa ana mbele wala nyuma, lakini baadaye he was called a mighty man. Sema amina. Kuna watu wanaenda kuitwa mighty women here. I can see it now. Kuna watu wanaenda kuitwa mighty men here. I can see it. Kwa sababu gani? Ni watu wanaamini ndani ya Mungu tunayemwabudu. Tuendelee chini.
Huyo aliinua shoka lake juu ya watu 800 waliouawa pamoja.
Aliinua shoka lake kwa watu 800 wakauawa pamoja. Sema amina. Siseme amen. Yaani mtu hapo ulikuja hauna jambo unaweza fanya, lakini sasa umemwamini Mungu na Mungu akaingia ndani yako, neema ya Mungu ikatembea nawe na ukapata kushinda ufalme ule, na hata majeshi ya mapepo wakiwa wamesimama 800 wanaanguka wanaisha mbele yako. Sema amina. Mungu hainui watu wa kawaida tu, anainua watu walio na kiwango, watabadilisha hali katika maeneo yao. Sema amina. These now are the weak people walikuwa na Daudi, but after the school of David wakapitishwa kwa ushauri na mafundisho, wamekuwa mighty men. Suseme amina.
Haleluya. Ukitaka kuwaona wote unaweza tembea kutoka 8 mpaka 28. Tuendelee chini kidogo.
Na baada yake kulikuwa na Eleazari
Aha. Baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dodai,
mwana wa Dodai Mwahohi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu walikuwa pamoja na Daudi.
Ndio.
Walipo watu Walipowatukana Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli walikuwa wamekwenda zao.
Ndio. Ehe. Ndio.
Huyo aliinuka akawapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka.
Haleluya! Sikia, watu waliokuwa wanyonge, wanajaa, watu walikuwa wadhaifu, lakini huyu mjamaa alipokuwa pamoja na Daudi akakuwa ashujaa, akakuwa mtu mkuu. Biblia inasema aliunganika, aliattach himself with the sword, akaenda kupigana vita, alikatakata maadui yake mpaka mkono ukaganda. Ni nani Mungu anainua kizazi kitakachochukua neno, kitaua mashetani wa magonjwa mpaka mikono haitaganda, mikono itatiwa nguvu. Sema amina. Mungu anatafuta watu watakaochukua ujasiri na wakashikamana na upanga, na upanga utamaliza kazi ya shetani. Sema amina. Neno la Bwana ni upanga, na zaidi ya upanga unaokata kuwili. Kuna watu watashikamana na neno, watafanya extraordinary. Sema amina. Hao watu wako wapi jamani? Kuna watu Mungu anatengeneza ambao watakapoinuka kiwango watafanya mambo yawe tofauti, watafanya mambo iwe ya kitofauti. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Hey. Tukiteremka chini utaona wengi
Mashujaa wa Daudi, na ni watu 400 aliyekuwa nao, but ali maximize
those people, akawatrain, akawafanya wakakuwa mighty men of war. Sema amina.
Wakakuwa the mighty men of David, wakafanya kazi kubwa. Wapendwa, wanawake wanaohubiri habari njema ni jeshi kubwa. Sema amina. Wamama ambao wameshikamana na upanga, upanga ni neno, wanahubiri injili,
Hao ni jeshi kubwa la Bwana na linafanya tofauti. Hao wanafaa kupewa mamlaka, wafungue watu waliofungwa. Huu sio wakati wa kutetemeka mbele ya adui, ni wakati wa kujifunga silaha tukapate kushinda kazi ya adui. Tunataka kuona wamama ambao hawataogopa, maana mume anakuja na ulevi, wanakamata ndaimono ya ulevi, wanaiua, wanakomboa mume wao katika roho inayowakalia. Sema amina. Tunataka kuona wa baba watakaoshuka mamlaka waangamize kazi ya adui inayoshambulia kizazi. Sema amina. Nani atakayeshindania hii biashara yake? Nani atashindania hii kazi? Mwenye atashindania hii kazi ni mtu atachukua mamlaka
na Bwana ataonekana. Sema amina. Wameanza kuleta vunjo, eh. Nimekamata anga yao. Mwamaliza kwa jina Yesu. Mwache kulilisha watoto.
In Jesus name. Mumejua tuko leo, mwishoni umefika. Sema amina. Suseme amen. Mashujaa wa Daudi walioshikamana na upanga wakafanya mambo makubwa, na ishara zikatendeka, maajabu yakaonekana, ufalme wa adui ukashambuliwa. Sema amina. Wakati umefika wapendwa, hatutakuwa na amani na wao. We have to strike them until we destroy them. Lazima tuangushe, lazima tupomoe, lazima tuangushe ufalme wao in the name of Jesus Christ. Sema amina.
Hallelujah. In the book of Second Chronicles chapter 20 verses 18 to 20 inasema nini? Hapa ni pale
Yosafat aliambia Jerusalem na Juda, akawaambia aminini Mungu nanyi mtathibitika, na muamini neno la nabii nanyi mtafaulu. Mpendwa wa Mungu, leo tunataka tuamini nani la neno la nabii aliyowekwa mbele yenu, na hilo neno litafanya maisha yenu yafanikiwe. Sema amina.
If I be the man of God and I am, kuanzia leo watu waliokuwa nahangaika, mwisho wa mahangaiko umefika. Mwisho umefika sasa.
Sema amina. Kwa sababu gani? Ufalme tunaotumikia ni ufalme wa Mungu aliye hai. Hatutalia tukitafuta Mungu aliye hai. Lazima leo mashaka yaondoke yenyewe.
Sema amina.
The doubt must doubt themselves now. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Tusome Revelation chapter 7 verse 12 to 17. Na nakuambia kama unataka kufika hizo viwango, wale mashujaa wa Daudi ni watu walishikamana na upanga vitani. Kile kimefanya Wakristo wasifikie kile wanataka ni kusema mimi sitakangi mambo mingi. Kukitokea kavita kidogo ya kiroho, mimi unajua pasta, mimi sitakangi vita. Kama hutaki vita utakaa mahali pamoja. Wewe utakangi vita, utakaa one possession. Lakini wewe unajua ya kwamba hakuna kitu kinapatikana pasipo vita. Uingie vitani utashinda. Maana utaingia vitani peke yako, utaingia vitani pamoja na Mungu. Maandiko inatuambia siku moja kukawa na vita katikati ya Wafilisti na Waisraeli. Na maandiko inasema Musa alipanda kilele cha mlima na akapata kuinua fimbo yake. Na alipoinua fimbo, maadui waliokuwa wanapigana nao walishindwa. Naye Yoshua alikuwa kule chini na upanga, akakata Wafilisti kuwakata. Wakati alichoka akaweka fimbo chini, nao vita walishindwa. Nataka kusema hivi, since from the time of John the Baptist until now, the kingdom of God, the matters of the family, the matters of riches and wealth, the matter of blessing, it must be warfare. There must be warfare. Somebody must rise and fight. Somebody must rise and fight. Somebody must rise and fight. Hallelujah. It suffers violence, and the violent will have it by force. Wale ambao watachukua hatua ya kupigana vita zilizowekwa mbele zake watapata kile wanataka. Sema amina. We cannot conquer not unless we enter into a battle. Maandiko inasema nini? Ah, hallelujah. Kulikuwa na vita mbinguni. Tusomee.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na
Sasa nyinyi wapendwa, kama hata mbinguni kwa Mungu vita ilisongezwa hapo na huyu jamaa. Sasa hapa mnakaa ndio mtapigana vita nyinyi. Hapa ndio nyinyi mmekuwa mmeokoka zaidi, hamtaki vita. Mimi sitakangi mambo mingi pastor, sitakangi vita. Kama utapigana you never occupy your place. Kama utapigana hautapata kitu yako. Ever since the time I was born, I have been in warfare until today. Whatever I can see is after warfare. Nilipigwa nikapigwa na watu hata hatukuzaliwa nao. Nikitaka kuinua huduma mtu anasimama akasema hiyo huduma hakuna mahali itaenenda. Mimi yeye siye baba yangu, yeye siye nani, lakini ameinua vita. Nami nisimame niseme hivyo yuasema your honor. No, no kinye hora no. Lazima ipiganwe jameni. Lazima ipiganwe. No kinye hora no. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima vita ya kiroho ipiganwe mpaka tushinde. Maandiko inasema kulikuwa na vita mbinguni. Then
malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Malaika Mikaeli malaika wake wakapigana na lile joka.
Yule joka naye akapigana nao
Naye yule joka hakusitasita, naye akaregesha vita kwao
pamoja na malaika zake, nao hawakushinda
pamoja na malaika zake, na wala hawakushinda,
wala mahali pao hapakupatikana
wala mahali pao hapakupatikana tena mbinguni.
tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani
Ule joka akatupwa, ule nyoka mkubwa, yule nyoka wa zamani aitwao Ibilisi na Shetani, audanganye ulimwengu, akatupwa mpaka hapa nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa mbinguni kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wetu,
ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu na mamlaka ya Kristo, maana ametupwa chini mshtaki wa
maana ametupwa chini mshtaki wa wateule,
yeye awastakie mbele za Mungu
aya wastakie mbele za Mungu Mungu wetu mchana na usiku.
Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu
Haleluya! Nao wakamshinda kwa maana damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa midomo yao.
ya mwana na kwa neno la ushuhuda.
Bwana Yesu asifiwe sana. Vita ilipelekwa mpaka mbinguni, ilipelekwa in the throne of the Elohim, ilipelekwa in the throne of the Orion, ilipelekwa in the throne of the Ancient of the Day. Maandiko inasema naye Mikaeli pamoja na malaika zake hawakuketi chini, hawakushitashita, wakasema nehorano,
Piganwa hiyo vita, wakapigana na lile joka, wala halikushinda, wala mahali pake hapakuwa tena. Nataka kutangaza, lazima upigane vita mpaka uondoe shaitani katika mahali pako pa ndoa, mahali pako pa biashara, mahali pako pa familia, katika afya yako. Lazima upigane naye na umuondoe mahali pako. Sema amina.
Nasema Nyinyi mnapigananga naye mkimpeleka pole pole. Shaitani, mimi sitaki mambo yako wewe. Hata umwambie hataki mambo yako, yeye anataka, atakupeleka mbio. Hao walimpiga
wakamuondoa mpaka mahali pake palikuwa kwa mbinguni akaondolewa.
Sema amina.
Ondoeni shaitani katika mahali penu.
Sema amina.
Maandiko inasema mbinguni kukakuwa wokovu na kukakuwa na sifa za Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana mshtaki wa wateule ameondolewa mbinguni, akakimbizwa mpaka duniani, akashuka duniani akijua muda wake ni mfupi. Alipofika duniani akakuta Apostle Timothy yeye halali, naye akamshinda kwa ushuhuda wa mdomo wake na kwa damu ya mwana kondoo, kwa ushuhuda wa mdomo wake na kwa damu ya mwana kondoo. What I declare tonight, walimshinda kwa ushuhuda wa midomo yao na kwa damu ya mwana kondoo. Hawa watu hawakupenda maisha yao
atakufa. Sema amina. We can't love ourselves. Lazima tuamke tukatae. Sema amina. Si useme amen. Ukienda kila mtu hapa anakuambia pasta, mimi naomba ukumbuke ndugu zangu sana. Mimi nitakumbuka ndugu zako, lakini lazima uamue vita. Lazima uamue vita ili ushinde kile kilioko mbele yako.
Amen.
Maana kile kiligonga mama yako kikamshinda. Kama utaamua vita ukishinde, basi kitakufanyia vile kilifanyia mama yako. Sema amen. Sema amina.
Amina.
Wapendwa, ni vita. Kama unataka uolewe na ndoa ya vigeregere na mama yako alipitishia sanduku kwa dirisha, ni lazima upigane vita yako, itapitia kwa mlango kihalali. Hiyo haina imani, maana watu waelewe kile nasema.
Si useme amina. Kama yeye alianzia kakashotski kadogo pale nyumbani, akaambiwa funga, hakuna mtu wa kukununulia, wakagomea bidhaa zake zikaharibika, hakuna mtu alinunua, akafunga. Na unataka kuanza biashara, ni lazima ushinde kile kilipiga mama yako.
Ukishinda hicho, we utashinda kile kinakupiga. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kukawa nao wokovu mbinguni, maana mshtaki wa wateule ameshaangushwa chini. Mshtaki wa wateule amesharushwa chini na amejua muda wake ni mfupi. Sema amina. Wapendwa, mambo yale mumefanyiwa yamefanya sisi tukawa wanyonge,
Ndiposa tunapoenenda kile tunataka tukioni, lazima tuamue.
Na ndiposa zile ndoto unaota usiku wa manane zinakudhihirishia maisha yako yatakuwa namna gani. Wengine unaota ukianguka kwa shimo. Kama unaanguka unaota ukianguka kwa shimo, utawahi inuka aje usaidie watu wenu? Lazima kwanza ung'olewe shimoni. Wengine wanaota wakipanda milima, ukifika pale juu karibu na ushindi, unateremshwa tena mpaka pale chini, unaanzia tena. Kama maisha yako ni ya kuteleza na kuanguka, utaweza kupokea namna gani? Lazima vita itangazwe. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Wakati tumefikia sasa ni wakati wa kuamua na kutembea kama vile Bwana ametuagiza.
Sema amina.
Hey. Tuseme amina. Kukaonekana wajamaa wengine kule mbinguni walikuwa wanaonekana kama wameteseka katika Revelation chapter 9. Kukaulizwa, nao wale ni wakina nani? Wamevalia mavazi meupe. Akaambiwa hao ni wale walipita katika dhiki kuu, lakini hawaku subject their lives under inferiority complex and defeat. Waliamuka wakaishindania imani yao. Akasema hao wamevalia mavazi meupe, hao Bwana amewavalisha mavazi meupe, wangojee wateule, maana Matayas watakaoumia kama wao ni wengi. Wakapewa nguo. Akauliza, Mungu mtakatifu na Baba, ni mpaka lini sisi tutaumia na kuteseka na duniani kule ni raha? Wakapewa nguo nyeupe.
Mbingu ni ya wale watashinda, sio wale watashindwa.
Sema amina.
Hao ni wakina nani? Ni wale walitoka katika dhiki kuu.
Sema amina. Watu wakisikia dhiki kupitia mambo mazito, usikie waambie watu kuna kufunga kula na kunywa siku 3 ndiposa tuone mahali Mungu anatupeleka. Unapata tu ni watu watano watakuja fasting. Sema amina. Unashindwa, shida ni nini? Hakuna watu wanataka warfare. All kind of the people wanataka mahali wanatembelea tu hapa juu juu. Listen to me brethren. Kama unataka kile unataka, you have to fight for it.
Sema amina.
You have to fight for it. Sema amina. Hallelujah. Unataka amani maishani mwako, lazima uipiganie. Unataka utajiri maishani mwako, lazima upigane. Na ukipata utasikia ukiulizwa, hizi unatoa ukipea watu umetoa wapi? Na wakati ulikuwa unaumia ukitafuta hakuna mtu alikuwako. So nataka kukwambia you have to fight. Lazima upigane mpaka ushinde. Sema amina. Mtu anapata ndoa, anafikiria mahali nimefika sasa, hiyo ndoa mimi ni raha mstarehe pale, niletewe kakitu nikule, nizalie umume mtoto. Lakini unakuta baada ya hiyo mambo imebadilika, sio vile ulitaka. Lazima you rise up and fight. I'm talking to you. You have to rise up and fight.
Amen.
Sema amina. Hata ukishapata tu ule mume, kuna watu wana mipango ya kando huko wanamtafuta, wanamdanganya kidogo kidogo hivi. Jamaa anakuja saa 3, siku nyingine saa 4, saa 5, mjamaa ananyanyuliwa mikononi mwako. You have to fight kama utadumisha hiyo ndoa. So sema amen. Hallelujah. Tunasema watu waliofuatana na Daudi, waliokuwa wanaonekana wanyonge, ndio wali become the mighty man. What did they do? Kuna kitu walifanya ambao kizazi cha sasa hatufanyi. Hao watu walipoenda kwa Daudi, Daudi aliwaambia, sikizeni, mimi mmekuja kwangu natafutwa. Sauli ananitafuta na jeshi zima ya Israeli. Lazima mjifundishe vita na lazima mjiamini na lazima mjue ya kwamba kama siku moja nitakuwa mfalme wenu, lazima munitetee. Kwa hivyo lazima muinuke, mfanye mazoezi mpaka munishindanie. Wakiwa wanyonge wakasema ni hivyo mkubwa. Wakaingia katika zoezi, wakajiandaa, wakajifundisha vita, wakakuwa hodari. Sema amina. Sema amina. Pendo wa Mungu, ile mambo unataka kuyaona lazima uwe hodari. Hautakuwa hodari na kulala, lazima uamke uombe. Lazima uamke ufunge kula na kunywa. Lazima uamke na ushike neno la Bwana, ulisome, ulielewe na uanze kulifanyisha kazi, nalo litaponya maisha yako. Lazima uamini ndani ya Mungu huyu. Sema amina. Praise the Lord Jesus. Hello. Am I talking to you? Mambo mnayoyataka Mungu hajakataa. Maana alisema tafuteni ufalme wa mbinguni na utakatifu wake, nayo mengine mnataka Bwana atawaletea. Hayo mengine mnataka Jehova atayaleta. Lakini jameni, yanaletwa aje na sisi tumerelax? Yameletwa aje na sisi tumegoma? Yameletwa aje na sisi tumekataa kuchukua hatua? We have to take steps. Tuseme tumeamua na tutashinda ile vita. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini unataka kina gharama yake? Hata sasa nikianza hapa, unataka nini? Utasikia pasa, mimi nataka kesho niwe na biashara kubwa, ina gharama yake. Mimi pasta, kesho nataka niwe na mtoto, ina gharama yake. Pasta, mimi nataka kesho niajiriwe, ina gharama yake.
Sema amina. Ulikuja ukiwa mnyonge, lazima, lakini kataa unyonge wako na uamini Mungu wako, uinue imani. Sema amina. Imani ni uhakika wa mambo yasiyokuwepo na bayana ya mambo yasiyoonekana. We have to raise our faith ili tukapate kufikia ile ndoto tunataka kuiona. Sema amina.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Ili tufikie ndoto tunayotaka kuifikia, ni lazima, ni lazima katika jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Kila Mungu anataka kwanza ni nini? Mungu anataka vipawa tulivyolalia tusiamkie, sifanye kazi yake. Kuna mtu analia tu, Mungu angekuwa anajidhihirisha kwake, anaonekana kwa haraka, lakini kipawa alichopewa na Mungu aliweka chini ya meza. Talent uliweka chini ya meza, hakuna kitu unaifanyia, na unataka Mungu aone, ataonekanaje? Mungu anasema kipawa hutengenezea mtu nafasi, na Proverbs akasema kipawa kinamfanya mtu akaketi pamoja na wafalme ama na wakuu. Sema amina. Mungu anapotaka kuinua mtu anampatia a gift, anampatia kitu ambacho hakina wengine, na hicho kitu akikitumia kinaleta utofauti. Akina Daniel, Meshaki na Abednego ni baadhi ya watu tunaona walikuwa wametekwa nyara wakaonekana wanyonge, lakini walivyofika Injili wakafunga kula na kunywa, wakakataa kukula vinono vya mfalme, wakakataa yani vinono vya mfalme, nyama na vitu zingine, na wakasema wacha tukule mtama, wacha tukunywe maji. Na baada ya siku 10 walipoangaliwa wakawa mbora kuliko ndugu elimu zake. Nataka kutengeneza, kuna watu watakataa vitu fulani for a while, lakini baadaye watakuwa watu wa maana. Wakati ilifika wakati wa kuchaguliwa watu watakaohitimu, Mungu aliwapea kibali, na wale walikula vinono walipoteza. I want to declare, usikubali kusononekea mahali pamoja. Lazima uinuke, ukatae masononeko, ukatae kila aina ya ovu, na ukamwangalia aliyekuita. Sema amina. Praise the Lord Jesus. Danieli alipewa kipawa na Mungu, akakiombea kikakua. Wakati mfalme aliota ndoto, ng'ombe saba wakonde, ng'ombe saba walianzia wanono, na wale wanono walipokaa kukakuja wengine wamekonda, wakakula wale ng'ombe wanono na hata hawakushiba, ukonde wao haukuisha. Mikanda ya ngano saba zilizonona na zile zingine zilikuwa zimekonda hazina kitu. Ndipo akaenda mfalme akakosa tafsiri ya ndoto. Haleluya, praise the Lord. Pendwa wa Mungu, unyonge wako sio kitu ya kutumia kama silaha ya kurana we. Unyonge wako unaweza fanywa strength. Sema amina. Mungu wa mbinguni anafanya udhaifu na unyonge wa watu unakuwa strength. Praise the Lord. Maandiko inasema Daniel alikuwa anaombea kipawa. Kwa hivyo wakati mfalme aliota ndoto, waganga na wachawi wote wakakosa tafsiri. Lakini Danieli alipofunga kula na kunywa, alipoenda akamuuliza Mungu, Mungu akampatia tafsiri. Na alipopata tafsiri akapata vyote Babuloni. Sema amina. Kuna kitu umepewa na Mungu lakini umekilalia, na kile kitu kingefanya ukae na wafalme, kingefanya ufurahie. Haleluya. Kuna kitu umepewa na Mungu lakini unakichezea. It can make you great. It can make you die with the great. Lakini kile kitu umekichezea, haukiombei, haukitolei sacrifice, haukitolei sacrifice. Haleluya. Pesa yako ulio nayo mingi ni kununua all the type of beauty, weka kwa nyumba, jipakake mafuta, jipondoe tu. Lakini siku moja tutaona mafuta itakupeleka wapi. You cannot get some few coins unaweza inua sacrifice kwa Mungu kwa ajili ya kile kiko ndani yako. Sema amina. Praise the Lord. Kuna mtu ukienda katika beauty desk yake ukipiga hesabu ni more than 10,000. Lakini enda kwa mambo ya Mungu, hata Biblia hana, anasomanga ya simu ya kudownloadiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Brethren, umeinvest aje katika ufalme wa Mungu? Praise the Lord. These people, they were weak. They were so discouraged. They were disappointed. Lakini walipoanguka mikononi mwa Daudi, Daudi aliwafanya watu wakuu. Daudi aliwafanya watu wa heshima.
Na wakatembea wakaona makubwa. Praise the Lord Jesus. What am I saying this evening? Kuna watu Mungu anaenda kuwajulisha na kufanya, na watapepa ukuu, watapepa ukuu, wataheshimiwa. Praise the Lord Jesus. Tusimame mbele za Bwana na usizime. Praise the Lord Jesus. Rima shaka baganda babuza. Simama sasa, wacha kuangaliana na vibeti. Sasa nilikuwa nafikiria utaanza kuinua mikono uanze kunena na mbingu kwa ajili ya kile kiko ndani yako. Sasa we unaangalia vibeti. Shaka maganda babozaya. Sasa anza kuuliza Mungu, unataka niwe chombo cha namna gani? What kind of a vessel do you want me to be? What kind of a vessel do you want me to be? Uliza Bwana, unataka niwe chombo cha namna gani? Waliendea Daudi watu wanyonge na wadhaifu, lakini walifanywa watu mashujaa, walifanywa watu wa heshima. Kabosha la bahando lila mamaza rika mamazoke bahando lila mazaya. Baba my God, in the name of Jesus, watu hao wamekuja mbele yako, wanahitaji kukuona, wanahitaji kuona fadhili zako, wanahitaji kuona wokovu wako, wanahitaji kuona neema yako. Kuna watu ambao walitengwa na Bwana, wakapewa kipawa cha kutumikia Mungu, wakapewa unabii, wakapewa uinjilisti, wakapewa counseling, wakapewa vipawa vya kila aina, wakapatiwa mkono wa biashara, wakapatiwa chochote walipewa, lakini kile kitu wajai kukinulia hata sawani, wajai kukinulia sacrifice ili Bwana akakitumia. Baba, naona watu waliotengwa, kuna mambo yaliwekwa ndani yao na Mungu inaweza wakule na wakuu. Baba, katika jina la Yesu, nao watu walitengwa na Mungu kutoka kuwekwa kwa misingi ya dunia, mahali walikosa. Fungua mdomo wako, ongea vizuri kwa Bwana, wacha kunyamaza. Rabaganda kurababashanda, wakina nani Bwana uliwatenga toka kuzaliwa kwao, uliwatia muhuri wakafanyike watu wenye kuheshimiwa. Sahau chochote kiko karibu na wewe, umwangalie Mungu sasa. Kuna watu walichaguliwa na Mungu handorababozaya, wakafanywa watu mashuhuri, wakabebe mauzia ya Mungu, wakabebe neema ya Mungu. Na kuanzia sasa ninaruhusu Roho wa Bwana akatembee mahali ulipo. Hawa walitengewa unabii, hawa walitengewa mafunuo, hawa walitengewa mambo makuu yakapate kuonekana juu ya maisha yao. Baba, ninakuomba leo waliotengewa unabii na uombezi mahali walipo, ya kwamba wakiendelea kuomba mambo makubwa inatendeka. Leo ninaachilia neema ya Bwana ikatembee katikati yao. Shaka baba baba, jiachilie ni mbele ya Bwana anatembea. Baba, tembea sasa. Hao uliowaona uliwatenga, uliweka kitu ndani yao, wakifanya hicho Baba utaonekana kwa ajili ya maisha yao. Nimekuruhusu leo Jehova, tembea mahali walipo manabii, nao wanafunuliwa kwa maono hata na kwa ndoto. Shagabagabagabaga handabagabagabaga handorarababozaya shatarababozaya. Fungua hicho kibao ramoshika mama sana. Baba, ingia kwa huyo. Hao ni watu kama watano manabii, na wanafunuliwa kwa mafunuo, lakini walilala, mafunuo yakaibwa, na wangekuwa wamepelekwa mbali na Mungu kupitia mafunuo yaliyowekwa ndani yao. Wao wanaangalia uibwembwe, wanaangalia mambo ya dunia, wamekataa kumwangalia yeye aliyewachagua. Shakamagamagamaga. Jehova, tembea sasa mahali walipo, na kwa sababu wajulikane, nasema mahali alipo moto ukawake, mahali wamekanyanga moto ukawake leo, moto ukawake leo, shekererererere, wakachomeke leo. Wanasema wajijui, lakini leo moto ukawake, moto ukawake, miguu yao itawaka moto. Maana unasema heri watu wale miguu yao inapepa habari njema, lakini miguu ya hawa Baba imelala, miguu haifanyi kazi, miguu haitembei kufanya kazi uliwaitia. Leo ninaruhusu. Unaangalia watu ya nini? Shaka maganda babozaya. Wengine walilala kabisa, hata
Wanalazwa mahospitali kwa sababu ya kile waliitiwa hawakifanyi. Mnalazwa mahospitali kwa sababu ya kitu mliitiwa na nyinyi hamkifanyi. Baba, mahali walipo katika jina la Yesu. Baba shaka rababaganda yando mama zataya pribaba shoka rababoza yando lilala mazaya shaka rababozaya. Aya Baba, tembea sasa. Kuna huyu aliitiwa unabii wa kufunuliwa, anafunuliwa mambo waziwazi, lakini amelala. Utumishi aliowekewa umelala, baba yangu. Sasa tembea ndani yao, ingia ndani yao sasa, tipua kazi yao, tipua hiyo kazi ulioweka ndani yao. Shaka maganda babozaya ndio ni wengi, ni wengi, ni watano. Sakaboza brababa shanda, naona hao wengine wanaoneshangwa wasiwasi, hata sahii anavunuliwa mambo wasiwasi. Baba ramazoke bahando baba purabagando riramazaya. Baba, achilia moto sasa, moto ndio huo, moto unapita raundi ya pili. Touch, chomeka, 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 wanachomeka, moto ndio huo. Waliacha vipawa vya uombezi, waliacha vipawa vya uombezi, waliacha uombezi, wakaanza kufanya mambo yao, adui akafanikiwa, mambo yao ikaharibika. Sasa Bwana Mungu, tembea ndani yao sasa, tembea ndani yao sasa. Ndio huyo huyo, neema inashuka. Huyu alipoteza vitu vyote, maana alidhamini mambo yake kuliko utumishi. Sasa Baba, leo imefika wakati, jifunue kwao sasa, jifunue kwao sasa, jifunue kwao sasa, jifunue kwao sasa, jifunue kwao Jehova, jifunue kwao. Shaka maganda babozaya rebazokeba burababosheterebo rimomomozekerebozaya rabababaganda burabababazaya. Baba, kwa jina la Yesu, ulimuitia nini huyu? Na amelala, anaangalia mambo yake, amekosa kuelewa kile umemwitia. Vunja kabisa, choma moto, moto, vunja kabisa miungu iliyomuipa kando, ilimuipa kando huyu, kile ameitiwa kufanya hawezi fanya. Leo ni mwisho, leo ni mwisho. Maagano mliyoweka, huyu amekaliwa na roho iliyotumwa na mtu, akasema kuna mahali ataenenda. Leo ni mwisho, nasema leo ni mwisho. Mlete hapa, fire is on you now. Chomeka, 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 mweke chini, mweke hapo chini kwa jina la Yesu, mweke hapo chini, mweke chini. I say order, mweke hapo chini, mweke hapo chini in the name of Jesus. Jesus name. Vunja maagano yote, vunja maagano yote, vunja maagano yote,